Rahmani Rahim, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Kwa hakika ni juhudi inayofanyika na yafaa sana juhudi kama hii kupongezwa kutoka kwa Coach Omi ambaye Kibokoni na ulimwengu mzima Coach Omi imemjua kwa jina sasa hivi la Omi the Kids. Juhudi hii ya kusafisha misikiti every Sunday morning, kila Jumapili asubuhi wanafanya juhudi kuzunguka misikiti yote Mombasa. Sasa hivi takriban ni miaka 6 kusafisha misikiti, yeye Omi na timu yake ya boxing. Hawa vijana mnawaona ni vijana ambao wametoka katika timu ya boxing ya Omi. Kwa hakika hili ni jambo la kidini, ni jambo lenye mhimizo mkubwa kuamrishwa mitume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah alipomwambia Nabii Allah Ibrahim katika Qur'ani, atusumilia kisa akisema, wahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahira baiti lit-taifina wal-akifina waruk'i sujud. Kwa hivyo hii ni kazi ya mitume, kazi ya kusafisha misikiti na kuiandaa misikiti ikae safi katika tahara ni kazi ya mtume Nabii Ibrahim aliyopewa na Mwenyezi Mungu, na ni kazi ya mtoto wa Ibrahim Ismail aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuonyesha ukubwa na fadhila na karama zilizo katika kazi ya kusafisha msikiti. Mwanamke aliyokuwa akifanya usafi katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke kiajuz kikongwe, akafariki, Mtume hakupewa habari, Mtume hakujua kwamba kuna mwanamke amefariki. Wakati amemkosa Mtume akauliza, kulikuwa na kinyanya akifanya usafi, yuko wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia amekufa na tumemzika. Mtume akaonyesha sura ya huzuni akisema, lima lam tadulluni ala mautiha, kwa nini hamkunijulisha mimi kwa mwanamke kama huyu kifo chake? Kwa nini hamkunijulisha? Dalluni ala qabriha, nijulishe mmemzika wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mpaka katika kabri la mama kama huyu na akamwombea dua na akamfanyia maombi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuthamini ile kazi ya ajuz kama huyu alikuwa akiifanya ya nadhafa ya msikiti. Kwa hivyo hii ni amali alkhair, ni amali yenye kupendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Coach Omi na timu yake ambao wanafanya juhudi kama hii wanahitaji kusapotiwa pakubwa sana kwa vifaa, kwa kuhimizwa, kupewa moyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye amewasapoti zaidi. Kesho siku ya Kiyama inshallah, Coach Omi na timu yako utakuja kuyaona haya katika mizani ya hasanati zako. Jazakumullahu khairan.